Mimi nimewaita hapa ndio mimi nipate nafasi nijaribu kuwasetia agenda ile ambaye nyinyi muna uwezo wa kurudi mitaani, vijijini, pahali mmetoka, kuanzisha debate na kuuliza wenzenu, where does our future lie? Tunaelewana? Ndio sisi tunataka hii Azimio ambayo itatulete pamoja. Because
Reggae in the bathroom, reggae in the bedroom, reggae everywhere. Reggae in jail, reggae in church, everybody likes it.
Na ndio mimi sasa nimesema kwa sababu wakati wa siasa umefika, sisi kama Jubilee sasa tumetoka ofisi na sasa tunaingia kiwanja ya siasa. I was elected to serve the people of Kenya, those who voted, those who didn't vote. And one of the greatest things that I shall never forget and I will always go home with is some of the few memories of while working and the things that we have seen done. As a result of just reaching out and shaking hands, there was peace in the country. We were able to provide water for free by building an additional 120 boreholes in Nairobi alone to make sure that the people in our inner cities have water. We were able to build 24 new hospitals in Nairobi, which to date have treated over 300,000 people in less than 1 year. Hawa watu walikuwa wanaenda wapi mbele hiyo? Tungeweza kama hatungekuwa tunafanya kazi pamoja. 2013 tulipata nafasi na tulitenda yale ambayo tunatenda na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Lakini 2017, for me it was one of my worst years and most difficult years, and it has been also my most trying time. And why? Because we were caught in a scenario whereby nchi yetu ilikuwa imegawanyika almost down the middle. And we had to make a choice. And that choice was not an easy choice.